Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea upande wa ligi kuu barani Afrika ambayo ilikuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali, na tumeweza kushuhudia kabumbu safi kutoka upande wa klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba alikuwa akipeperusha bendera ya Tanzania vizuri, huku Yanga kwa upande wa kombe la shirikisho amekuwa akipeperusha bendera vizuri. Sasa tumerudi katika NBC Premier League ambapo Simba tayari imeshaanza maandalizi ya kujiandaa kuifata Mtibwa Sugar mjini Morogoro kwa ajili ya kuzitafuta pointi tatu muhimu zitakazoendelea kuwapa nafasi ya kuwania ubingwa ambao huenda Yanga wakateleza na Simba kuuchukua katika msimu huu wa 23 kuelekea 24, ambapo Yanga anamzidi Simba pointi 8 nyuma na Simba anaendelea kuzitafuta pointi tatu muhimu katika mchezo unaenda kupigwa katika weekend hii ambapo Simba atakuwa ugenini akimfuata Mtibwa Sugar katika uwanja wao wa Morogoro. Kikosi cha Simba tayari kimeanza safari kuelekea mjini Morogoro kwa ajili ya kuweka kambi na maandalizi mazuri ya kuandaa na mchezo huu ambao utaenda kupigwa weekend hii katika uwanja wa Morogoro ambapo Mtibwa Sugar atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huu. Na ikumbukwe mchezo wa kwanza Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, Simba aliweza kumchakaza Mtibwa, hivyo atakuwa anahitaji kuzitafuta pointi tatu muhimu ambazo zitaendelea kuwapa nafasi ya kuzuania au kupunguza gap ambalo wameliweka baina ya watani hao wa jadi, ambapo namzungumzia Simba pamoja na Yanga katika msimamo wa ligi kuu NBC Premier League ambapo Simba yuko nafasi ya pili huku Yanga akishikilia na kuendelea kuipeperusha bendera kileleni kwa pointi 62 ambapo bado anaendelea kuonesha ubabe wake katika upande wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kocha mkuu Robert Vieira amezungumza na kusema kwamba anaamini mchezo huu ataenda kufanya vizuri kama alivyofanya katika upande wa klabu bingwa barani Afrika ambapo ameweza kumchakaza Vipers goli moja ndani goli moja nje na kuweza kuzichukua pointi 6 muhimu. Lakini amezungumza na kusema kwamba kikosi kimeendelea kufanya vizuri, lakini pia kiko katika mazoezi ambayo anaamini yatakuwa na advantage kubwa katika kikosi chao kuendelea kujiandaa dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao tunatarajia kuweza kucheza katika weekend hii katika uwanja wa Morogoro. Lakini pia tunahitaji kuzichukua pointi tatu, sio ushindi tu, kwa maana pointi ndio kitu cha msingi katika mchezo wa kesho, kwa maana tukichukua pointi tatu tutakuwa tunaendelea kutengeneza nafasi nzuri ya kumtafuta au kupunguza gap la madeni na pamoja na pointi ambayo liko baina yetu, kwa maana tumemzidi magoli lakini katuzidi pointi, hivyo tunahitaji kushinda mechi zetu kusudi kuendelea kuwa na imani kwamba tuna uwezo wa kuchukua ubingwa huu katika msimu huu, kwa maana tayari wapinzani wetu wapo juu yetu kwa pointi 8. Kwa hiyo tunavyoendelea kupunguza gap na wao wakitokea wamepoteza, basi tutakuwa na imani kubwa. Lakini pia kikosi chetu kimeenda safari salama na tumeweza kufika salama mjini Morogoro, kwa maana tulikuwa na safari fupi, lakini pia wachezaji kwa asubuhi waliweza kufanya warm up, kwa hiyo wamesafiri wakiwa wako fit. Lakini pia tunashukuru Mungu kikosi kiko salama na dokta ameweza kufanya vipimo na kuthibitisha kwamba utimamu wa kikosi unadhihirisha namna gani wako tayari kwa ajili ya kukabiliana na Mtibwa Sugar baada ya kutoka katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kikosi cha Simba tayari kimeanza safari, lakini pia ameweka wazi baadhi ya wachezaji ambao wameachwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi mepesi, lakini pia kuongeza utimamu, lakini pia kuongeza umakini baina ya kikosi ambacho kimeweza kuondoka na kile ambacho kimeweza kubaki, kwa maana hawajasafiri wachezaji wote. Lakini pia Mgunda kama kocha msaidizi amezungumza na kusema kwamba amefurahishwa na namna gani kikosi kimeendelea kufanya vizuri katika michuano, kwa maana amekuwa na mechi nyingi mfululizo, lakini wanashukuru Mungu wameendelea kuzipunguza na kuendelea kupata matokeo mazuri katika michezo hiyo, kwa maana wameendelea kuonesha namna gani wana uhitaji wa kuzitafuta pointi tatu muhimu katika mchezo wa NBC Premier League, kwa maana huu mchezo unachohitajika ni pointi, sio ushindi, sio nini. Kinahitajika utafute pointi tatu kusudi ziendelee kupunguza gap baina ya mtani, lakini pia tunahitaji kupunguza gap kusudi tuendelee kuona namna gani tunaweza tukamfikia aliyekuwa kileleni kwetu, kwa maana ametuzidi pointi nyingi, lakini pia bado tuna michezo ambayo tunaamini tuna uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo bado tunaamini kama kikosi tunacho, lakini pia kina uwezo wa kufanya vizuri. Sisi kazi yetu ni kuwafundisha, lakini pia kuwapa yale yanayohitajika wao. Dakika 90 ndio wana uwezo wa kuamua nani aondoke na pointi tatu, lakini pia nani abaki na pointi tatu au tugawane pointi moja moja. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunaamini tutaenda kucheza kiufundi, lakini pia rotation ya wachezaji ni kitu cha msingi ambacho tutakifanya, kwa maana kuna wachezaji ambao tunahitaji wapumzike, kwa maana wamecheza michezo mfululizo ya Premier, lakini ya klabu bingwa, lakini pia michezo ya NBC Premier League, na kuna wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tunaamini tutafanya rotation ambayo itakuwa na advantage katika kikosi, lakini pia itakuwa na advantage pia kwa mchezaji mmoja mmoja baada ya kuwapa muda wa mapumziko, lakini pia kuwafanya na kuwaongezea utimamu kwa wachezaji hao ambao tunaamini wakipumzika kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Oloya ambao tunatarajia kuwapokea katika upande wa kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba utimamu wa kikosi umeendelea kuwa mkubwa, lakini morali na shauku ya kuendelea kuzitafuta pointi tatu katika michezo ambayo wanacheza ni kitu cha msingi katika timu, lakini pia wameonyesha morali wachezaji namna gani wanahitaji kuendelea kuzipunguza pointi ambazo wameachwa na mtani. Hapa nikiwa namzungumzia Yanga ambayo yuko kileleni kwa pointi 62 huku Yanga au Simba akiwa chini yake, na ameendelea kuonyesha namna gani anahitaji kuzipunguza kusudi aendelee kuwa na matumaini makubwa ya kutoa bingwa wa msimu huu 23-24, na ni kitu ambacho kinawezekana kwa maana bado ligi haijafika mwisho kusema imefika mwisho. Hii tunaita kwamba haijaisha mpaka ishe, kwa maana Simba wanaendelea kuhakikisha wanashinda mechi zao na Yanga washinde mechi zao, alafu mwishoni itakuja kujulikana nani bingwa katika msimu huu. Kumbukwe bado vinara wawili hawajakutana raundi ya pili, ambapo itakuja kuamua nani achukue pointi tatu, nani amwachie mwenzake pointi tatu, au wote wagawane pointi moja moja katika mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu, lakini pia ni mchezo ambao utaenda kudefine na kudetermine nani atakuwa bingwa wa msimu huu, kwa maana kuchukua pointi tatu kutakuwa kunampunguzia mmoja faida, lakini pia kunamuongezea mmoja faida. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao ni wa 50-50. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.